Taarifa hiyo ya Regnald Ndesika. Uongozi wa wilaya ya Morogoro umewataka wafugaji wanaochunga katika shamba la Mkulazi namba 217 kuondoa mifugo yao ili kupisha mradi wa uwekezaji kwenye kilimo cha miwa na ujenzi wa kiwanda cha sukari katika shamba hilo.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo ametoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti alipotembelea vijiji vya Chanyumbu na Mkulazi kuhamasisha wananchi juu ya uwepo wa mradi huo.
Mradi wa uwekezaji
Taarifa kamili anayo Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Mradi wa uwekezaji wa kilimo cha miwa na ujenzi wa kiwanda cha sukari unaotarajiwa kuwekezwa kwa pamoja na mifuko ya hifadhi ya taifa NSSF na PPF uko katika hatua za mwanzo, ambapo tayari miundombinu ya eneo la mradi imeanza kutengenezwa. Mkuu wa wilaya Morogoro Regina Chonjo ametembelea eneo la mradi na kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa kutoa ushirikiano kwa mradi huo ambao utasaidia kutoa ajira kwa wakazi wa eneo hilo.
Katika kiwanda kitakachojengwa hapa kitatoa ajira kwa vijana wetu, kwa ndugu zetu, lakini pia kitaokoa pesa za kigeni ambazo zinatumika kuagiza sukari nje. Kutakuwa na kilimo shirikishi, kwa maana shamba lile litalimwa, lakini wananchi pia mna fursa ya kulima, lakini yale mazao kuuza kwenye kiwanda.
Tafiti mbalimbali zikishirikisha taasisi ya utafiti ya Mlingano Tanga na Wizara ya Kilimo zinaendelea kufanyika ili kubaini aina za udongo zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha miwa, alizeti na ujenzi wa kiwanda cha sukari, huku miundombinu ya barabara ikiwa imeanza ili kuhakikisha barabara zote za kwenda mashambani na vijijini zinapitika kwa kipindi cha mwaka mzima. Mshauri wa mradi huo Suleiman Talkwa anazungumzia juu ya mradi huo.
Mradi huu tunategemea kuanza si muda mrefu, umeshaanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tulianza ziara hii tangu tarehe 30 mwezi wa 5 baada ya makabidhiano rasmi. Tulianza kwa zoezi la kutambua mipaka ya shamba na vijiji vinavyohusika. Tulifanya zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa, kwa ushirikiano ambao kwa kweli tuwe wazi hatukuutegemea.
Kwa upande wao wananchi wakaishukuru serikali na kuahidi kutoa ushirikiano kwa mradi huo.
Kushukuru katika kufafanua juu ya mradi huo wa miwa. Jinsi mlivyotueleza, nilikuwa na wasiwasi kusema kwamba vile vikundi sisi tunapataje? Kumbe ametueleza jinsi ya kuweza kupata kulima kule.
Na uchungu sana kwa wakulima walio ndani ya shamba, walio ndani ya mradi, lakini kwa sababu mmefafanua, basi hapo mimi nashukuru, nimepunguza ile kero ili niendelee na kinachoendelea.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.
Asante Praxeda kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro.